Sasa Mtume anasema hivi kuhusu mtu kuhani anayejigamba kwamba yeye anapokea habari za ghaibu kutoka kwa majini. Mtume akasema man ata kahinan, yoyote atakayemuendea kuhani, fasaddaqahu bima yaqulu, kisha akamuamini kwa yale anayoyasema huyo kuhani. Kenda kule, fasaddaqahu bima yaqulu, akamuamini kwa yale anayoyasema, basi mtu huyo hukumu yake, huyu aliyokwenda kwa kuhani huyu, wachilia mbali yule kuhani mwenyewe, huyu aliyokwenda kapelekwa yeye, naye mtu mie madhubuti sana, twende nikupeleke, wewe andaa kuku tu basi. Sasa huyu aliyokwenda kwa mganga huyu, kwa kuhani anayepokea habari kwa majini, fasaddaqahu bima yaqulu, akamuamini yale anayoyasema yule kuhani, hukumu ya mtu huyu aliyoitoa Mtume, faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtu huyu ameyakanusha yote, ameyakufuru yote yaliyoshushwa kwa Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio hukumu ya mtu huyu yote. Kama mtume kaja anasema mimi ni mtume, basi kule kwenda kwake akamsadikisha mtu huyu, kakataa utume wa mtume, kakufuru Qur'an, kakanusha zote, sala, saumu na kila kitu. Ndio hukumu yake huyu. Huyu mwenye kwenda, wachilia mbali yeye yule kuhani, huyu mwenye kwenda kisha akamwamini. Haya, ikiwa hali iko hivyo, rudi sasa, tazama umma wetu ulivyo. Ni wangapi wanaopelekwa huko na mangapi wanaoyaamini? Hali zikoje za umma? Wallahi umma utauonea huruma. Tena utauonea huruma wakati mwingine mambo mengine ya kipuuzi, si jambo la msingi. Mpira tu basi, mpira tu basi, kenda kutafuta kushinda tu, japo bao moja washinde, inamtia katika shirki namna kama hii. Wallahi hizi ndio hali za umma zilivyo.